Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Kanda Mashariki inahudumia miradi ya kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi kwenye mikoa mitatu, mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Pwani. Leo hii tuko hapa kwenye mradi wa Tanlapia ambao ni mradi wa kimkakati na kama benki tunajivunia sana kuwezesha huu mradi. Huu mradi ni mradi ambao ulianza ukiwa shamba kama ambavyo wamiliki walisema, lakini kimsingi tunajivunia huu mradi kwa sababu ni mradi ambao unatumia teknolojia mahususi ambao ni IPRS, ambao ni Impound Raceway System. Kimsingi sitaki sana kutoa maelezo kwa sababu nadhani tayari waliotangulia walishasema, lakini labda niseme kwa nini tunachukulia ni mradi wa kimkakati. Kwanza ni mradi ambao unatumia sehemu ndogo sana ya maji kuzalisha samaki wengi zaidi, lakini sisi tunajivunia mradi kwa sababu tunasaidia kutekeleza majukumu na malengo ya serikali ikiwa ni kuongeza utoshelezaji wa chakula nchini. Kumbuke kwamba ambao hawana taarifa za siku za karibuni, mahitaji ya chakula hasa samaki kama nchi ni takriban tani 300,000 kwa mwaka. Hatujaweza kufika hata 1%, lakini ni sehemu ya mkakati wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo katika kuweza kufikia malengo ya serikali. Tunajivunia pia mradi kwa sababu umetengeneza ajira za kutosha. Mpaka sasa hivi mradi umeajiri wafanyakazi karibia 116. Kati ya hao 88 ni wanaofanya kazi za vipindi kulingana na mahitaji yanayotokea, lakini 28 ni wafanyakazi wa kudumu. Lakini pia tunajivunia mradi kwa sababu umeweza kuajiri vijana pamoja na kina mama. Kina mama wako 47 mpaka sasa hivi. Sasa mradi unavyoendelea kutanuka, maana yake tunatazamia kwamba ajira zitaongezeka zaidi, wananchi hasa ambao wako Bagamoyo watazidi kuongeza vipato vyao kupitia mradi. Nilitamani pia kugusia sehemu moja kwa wale ambao wafahamu. Wastani wa ulaji wa samaki kama taifa ni kati ya kilo 6 mpaka 7 kwa mwaka. Sasa hii iko chini ya wastani wa dunia ambao ni kilo 20 kwa mtu mmoja kwa mwaka mzima. Lakini ukienda kwenye mataifa ambayo yako kwenye mwambao wa bahari, wao wanafika mpaka kilo 80. Kwa hiyo utaona kama taifa bado hatupati protini ya kutosha. Kwa hiyo mradi huu tunavyotekeleza unaweza kutusogeza kwenye malengo ya kitaifa, kwa maana kuongeza utoshelezaji wa chakula nchini, lakini pia na kuhakikisha wananchi wanapata virutubisho vya kutosha.
Waliochangia kwenye hiyo mradi ni TADB, ndio waliosaidia sana na infrastructure development, yani haya mapondi tunaoona na kila kitu. Kuna CRDB, alafu kuna shareholders wawili.
Kwa majina naitwa Farida Guyama Buzoela, ni meneja uzalishaji Tanlapia. Tanlapia ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji vifaranga, ukuzaji samaki wakubwa na uuzaji wa samaki sokoni. Tunaanza kuanzia yai mpaka samaki anapofika gramu 350, kwa sababu soko letu sisi linahitaji samaki wanaoingia watatu na wawili kwa kilo. Nitawapeleka hatua kwa hatua namna ambavyo tunafanya uzalishaji shambani kwetu Tanlapia. Hapa tulipo ni sehemu ya hatchery, ni sehemu ya utotoreshaji au ni sehemu ya kuangulia vifaranga. Tunafanya ukusanyaji wa mayai na vifaranga kila baada ya siku 8 na tunaya incubate, tuna incubator ambazo tutakwenda kuziona hapo mbele, ambapo tunaweka mayai yanakuwa yanazunguka kuhakikisha yanaanguliwa au yana hatch. Na baada ya hapo tunapeleka katika stage ya kwanza ya uzalishaji au ya kulea vifaranga. Na hapa wanakaa ndani ya miezi 2. Na kisha baada wanakwenda stage ya pili ya malezi ambao wanakaa pia miezi 2 kufikia gramu 20, na kisha baada ya hapo wanapelekwa katika uzalishaji wa samaki wakubwa au tunasema production unit, grow out production unit, ambapo tutakwenda tutaitembelea, tutaona iko pale IPRS. Tanlapia ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji samaki kutumia teknolojia ya kisasa zaidi ambayo inaitwa IPRS. In-Pond Raceway System ni eneo dogo lakini yield au mazao yake ni makubwa na una uwezo wa kuvuna au kufuga kwa muda mfupi. Lakini pia uzuri wa sistimu hii ni kwamba ni environmental friendly, haina uchafuzi wa mazingira. Maji yake una uwezo wa kuyatumia mpaka miaka 5 mpaka 6 bila kuyabadilisha. Unachokuwa unakifanya ni kujaribu kuongeza maji kuhakikisha una maintain ile evaporation rate ambayo inakuwa imetokea kwenye maji. Samaki wetu tunaopeleka sokoni ni samaki ambao wanaingia samaki wa 3 kwa kilo, ambao kwa bei tunauza ni kwa bei ya chini kabisa, ambayo lengo letu ni kila Mtanzania aweze kupata protini anayohitajika kuipata kupitia samaki. Kwenye cycle ya production tunafanya kwa ndani ya miezi 4. Kwa production ya vifaranga yenyewe inafanyika ndani ya miezi 5. Production ya grow out au samaki wakubwa wa kwenda sokoni ni miezi 4. Kwa hiyo jumla ya cycle nzima kuanzia kifaranga cha siku 0 au yai mpaka kumfikia mlaji inachukua miezi 9.